Kupiga stori na mashabiki wa Simba hapa Kichemchem. Bwana mzee wangu, hongera sana,
Asante, asante, asante sana.
mupo kileleni sasa kwa tofauti ya pointi 4. Mmekiona kiwango cha timu yenu kinawaridhisha kwa kweli?
Hapana, timu ya Simba iko kwenye kiwango bora kabisa, haina mashaka hata kidogo.
Inaonekana lakini kama mliziki ushindi wa goli 1-1 kwa sababu mlikuwa mjazoea 1-1.
Hapana, Simba kwa sasa hivi inakamiwa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi kila mtu sasa hivi kuna vita kwanza za kwenda kileleni na kuna vita vya watu sasa hivi kujiokoa katika kushuka daraja, kwa sababu mechi hizi tunazoenda ni mechi za mwisho.
Lakini kujiokoa kushuka daraja bado muda wa kushuka daraja, kwa sababu kushuka daraja ni raundi ya pili.
Hapana, hapana, ndio wanaanzia sasa hivi, wanaanzia sasa hivi. Kwa mfano kama tulivyocheza na Ken Gold, inaonekana mpira wetu ulikuwa mgumu sana, sawa eh? Lakini hata wenzetu nao walivyoanza na Ken Gold pia mpira ulikuwa mgumu, wakashinda kivyao vyao wanavyojua wenyewe. Lakini tunasema kwamba sasa hivi mechi zitaenda kuwa ngumu sana, kwa sababu tunakwenda raundi ya pili.
Tuamini kwamba wale wanaosema pesa imeingia kwenye ligi, ndio maana ligi inakuwa ngumu, watu wamesajili wachezaji wazuri.
Usajili upo, kila klabu imesajili. Huyu Adebayo ambaye tulikuwa tunamhitaji Simba kwa miaka 4 iliyopita, tunamwona leo anacheza Singida Black Star. Unaona hiyo? Lakini tunasema amekwisha, lakini tunaona kwamba wametoa pesa na wamemsajili huyu Adebayo. Unaona? Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sasa hivi wamesajiliwa kwa dirisha hili dogo na sasa hivi wanaonyesha cheche zao.
Wanasimba wote wanafurahi wakiwa wanaona pila linapigwa, lile pila biliani modobisi linapigwa sasa hivi.
Mpira wa kwetu kwa kweli tunaucheza total football ya kawaida, mpira wa kupasiana na tunapeana nafasi. Ukiangalia wenzetu kwa mechi iliyopita ile, inaonekana beki anampa asisti mshambuliaji, ndio mshambuliaji akafunga. Lakini sisi tunapocheza na klabu nyingine tunaona ni bato kabisa inatokea, na unaona kabisa sexy football, na unaona football inavyochezwa, na wewe mwenyewe unafurahi. Hata wanayanga wengi wamekuja hapa na wamekuja kuangalia mpira wa ushindani. Sasa wenzetu ukiangalia mipira yao mingi sio ya ushindani, sijui wanavyocheza wenyewe, lakini mpira uliopita haukuwa ushindani, kwa sababu mtu anachukua mpira anaenda anampasia mshambuliaji. Hakuna bato ile inaonyesha kabisa kwamba watu wanakamia kucheza na timu fulani. Kwa hiyo Simba inakamiwa na ndio inakuzwa zaidi kimataifa.
So unafikiri si hata nyinyi mechi na JKT Tanzania, beki hakuwa na sababu yoyote ya kumvuta mtu, lakini akamvuta mtu, refari akafunika. Huoni kwamba shida iko pale pale kwa marefari wetu wa kibongo wana changamoto za matatizo ya kibinadamu tunasema. Mfano kama jana mechi ya JKT Tanzania na Azam, limetokea kosa, mtu kaenda kufunga, mchezaji wa Azam kafunga akitokea kwenye offside position. Huoni kama marefari wetu wana changamoto za kibinadamu?
Ukiangalia Simba ile penalty iliyokuwepo ni penalty halali kabisa.
Hatujakataa kuwa penalty halali.
Kwanza kabisa
Kinachozungumzwa mtu kamvuta.
ndio kavutwa, lakini ile kavutwa ni ya pili. Moja amekamata handball. Kuna ball to hand, hand to ball. Unaona eh? Sasa ukisema ball to hand, maana yake unaweza ukasema kwamba mawazo ya refari yanaweza yakawa kwamba ikawa penalty au sio penalty. Lakini ball to hand, mtu anauchukua mpira wake anausukuma mpira, ile ball to hand ni makusudi. Haya, refari akaachia, lakini kaenda mbele nakuta mtu anaenda kumkumbatia Kapombe na kumkaba kabisa ili akadondoka naye. Lakini sasa washabiki wengi hasa upande wa wenzetu wanafikiria kwamba Simba anapewa penalty za magumashi, lakini penalty ile haikuwa ya magumashi na ni penalty halali kabisa. Ndio.
So mtani wako amebadilisha kocha, ameingia kocha mwingine Ramovic. So mpira wake sasa hivi baada ya kupoteza zile mechi za mwanzo mwanzo, mpira linaonekana limebadilika sasa hivi. Wanacheza mpira la gusa achia twende kwao.
Hamna kitu. Huyo bwana Saidi Konobao. Yule bwana ni Saidi Konobao. Kuna Saidi Mjerumani? Wewe umemwona Saidi Mjerumani yuko wapi?
Yule si Mwarabu lakini.
German machine hawezi kuwa Saidi Konobao. Yule bwana Saidi Konobao, sio Saidi nini?
Sasa kuna bao tena.
Sio Side Mnyamwezi, yule Saidi Konobao.
Inaonekana lile pila mshaanza kuliogopa sasa.
Hakuna mpira wowote pale.
Maana linapigwa gusa achia twende kwao.
Kaka mimi nakwambia pale hakuna mpira. Wale waliocheza nao mwisho walikuwa wanaasisti mipira. Unaona sisi tunacheza mpira upinzani, unauona kabisa. Angalia Singida walivyokamia mechi. Angalia Singida walivyocheza mpira wao. Na watu wengi wamejaa kuangalia mpira, washabiki wengi wameenjoy football kwa sababu mpira ulikuwa wa ushindani.
Mpira aliocheza leo Singida ndo ule ule aliocheza na Yanga Zanzibar.
Ndio, lakini sio sana kama leo. Leo Singida amekamia Na nasikia aliwekewa posho kidogo.
Hata mechi ya siku ile Zanzibar aliwekewa posho ya milioni 100 lakini hakutoboa.
Hapana. Mpira wa leo unaona ni mpira mzuri kabisa, umetulia, mpira unipendeza.
Leo kawekewa ndogo 50 leo.
Na Simba katika mipira yake yote, angalia wa JKT. Simba tumedominate mpira vizuri, tumedominate mpira vizuri katika upande wetu, tumecheza vizuri, tumeposesi, tumepiga pasi. Angalia playmaker Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni playmaker ambaye huwezi kumuona kwa macho sasa hivi. Kwa macho ya kawaida huwezi kumuona Jean Charles Ahoua. Ile mipira iliyokufa dead ball, Jean Charles Ahoua kama playmaker anaitendea haki, na leo umeona kabisa ni assist ya 5 kwa yule mtoto.
Kama kawaida yake Ahoua kwenye masuala ya assist, kwenye faulu kambani ameassist. Bwana, umemwona mtoto Feitoto?
Feitoto Abdallah, Feitoto Abdallah.
Assist 9, amehusika kwenye magoli 13.
Ndio yule mchezaji mzuri. Mimi kwa kweli sina shaka na yule kijana. Mchezaji mzuri.
Tena mzawa yule.
Tena mzawa.
Anakuja Msimbazi.
Sisi tunasikia habari kwamba kijana anakuja Msimbazi. Na sisi unaona mikono yangu nilivyoiweka.
Safi kabisa.
Ninaweka mikono miwili kupokea kijana yule. Feila Sufa. Mimi namuita Feitoto Abdallah. Sio Feitoto Abdallah. Feitoto Abdallah. Feila Sufa. Aje.
Elia Mpanzu anawakimbiza, anawachekecha, anawapakua anapotaka yeye.
We mwenyewe unamuona Eli, anaitwa Eli Kibisa wala Mpanzu. Eli Kibisa wala Mpanzu ni mchezaji mzuri, jua anajua mpira, anacheza vizuri, anadribble, anakimbia, anatoa pasi, anapiga chenga, anapunguza wapinzani.
Mbundo anaonekana amechemka ligi ya Tanzania.
Mbundo bado. Mbundo kama nilivyokuambia bado. Bado kwa sababu Mbundo sio Mbundo yule aliyetoka Zambia tuliyecheza naye wakati ule. Wakati ule ilikuwa sio yeye yule Mbundo. Lakini tukimwangalia mchezaji aidha ameathirika kisaikolojia, lakini tunahitaji kumrudisha taratibu.
Unafikiri sasa, kwa kumalizia, muda unamwacha yeye hapa kwenye ligi ya Tanzania?
Tunaweza tukamwacha. Angalia Kibu, kuna wakati fulani naye alipotea. Angalia kuna baadhi ya wachezaji kina Chama walikuja wakiwa wanasuasua. Angalia wachezaji wengi walikuja kwa namna kama hiyo. Ukiangalia Manchester United kuna mtu pale Ruud van Nistelrooy alikuja akiwa mgonjwa. Kwa hiyo kuna namna ya wachezaji kuvumilia.
Ukigusia kwenye Manchester United wanasema imeoza sasa hivi,
Red Devil, Red Devil, shetani wa wekundu wa Uingereza, yani Red Devil. Wale sasa hivi wanaitengeneza timu chini ya kocha wao.
lakini kama wameoza hivi kila wakijitafuta, lakini wanarudi kule kule.
Hapana, hapana. Hawajaoza sasa hivi. Aidha ile back three ni formation mpya ambayo mwalimu ameileta pale ndani ya kikosi, wachezaji hawajaizoea. Kwa hiyo wakishaizoea, wakisha click, Manchester itarudi